Samahani kwa kukuvamia, timekukuta huko kifua wazi, ila kuna jambo linaendelea. Mimi bana, timepita pale ofisini kwenu pale, tena jambo kweli kweli. Waswahili wanasema ukiona moshi unavuka ujue nyumba inaungua. Timepita hapo ofisini kwenu pale, timekuta wanatia kufuli pale. Nimemkuta mzee Nasiri yuko na maaskari. Uwe sasa se wese, mbona kwa kama mtoto mdogo? Ngoma unaibomoa mwenyewe unashindwa kuicheza. Rudi ucheze marimba hapo.
Wewe umesema wanakuja na maskari huku?
Hawaji huku bana, rudi unisikilize vizuri.
Wewe umesema kwamba umekuta mzee Nasiri na maskari wanakuja huku kwangu, au ulisemaje wewe?
Tatizo izuluma ndo imekuja kapa, tuongee vizuri. Hakuna maaskari wanaokuja huku. Huku nimekuja mwenyewe na pale pale mlangoni nimeweka kufuli.
Maana pressure ishanipata.
Na presha lazima zikutane, inayotoka kwenye miguu tosini zinakutania kwenye moyo hapo. Kama una presha ya kushuka zitaungana hapo, ya kushuka na ya kuteremka zitakutana kwenye moyo hapo. Kaa hapo tumalizie bana. Unakuwa hivyo. Ngoma umeipiga mwenyewe unashindwa kucheza.
Sasa ngoja nikwambie ukweli, mimi mwenzako hapa nilipo mimi wanted.
Nani wanted kweli kweli.
Sasa mimi yule mzazi mzee Nasiri yule anadai hela yake. Ushanifahamu? Yule mzee Nasiri anadai lake na dai laki na nusu.
Laki na nusu.
Eh, Subiri kwanza usizungumze kwa nguvu maana kuna nini wataweza kanisikia.
Umekula laki na nusu. Na tunaongea taratibu.
Alafu chingine
Eti nateta. Hakuna tuliza wengi, hakuna mtu anayekuja
wewe hakuna sauti ya maskani, usikii sauti ya maskani anasema tu.
hapa. Nimekuja mwenyewe na nimepiga kufuli pale getini.
Afasa.
Hakuna mtu anaweza akaingia huku.
Sasa mimi hapo unaponiona hapa mimi namsubiri ndugu yangu ametoka ameenda huko kwenda kuvuna.
Nimeingia nikafunga kwa ndani.
Sasa mimi.